Kwa nini tunajifunza kumjua Mungu? Haleluya. Ninajua mtu akiulizwa Mungu ni nani hawezi kushindwa kujibu, si ndivyo? Tunajifunza kumjua Mungu kwa sababu mbalimbali muhimu ambazo zimekuwa msingi imara wa Mkristo.
Kuitii na kuifanyaje? Na unatii na kufuata. Unatii na kufanya na
Tunajifunza kumjua Mungu kwa sababu nyingi mbalimbali ambazo zimekuwa imara au zimefanyika kuwa imara
ili ukatii ufuate. Fanyaje? Ili ufuate, usipoifuata
kwa msingi wa imani ya Mkristo.
unapigwa. Unafanyaje? Na kufuata sheria ya Mungu ndio zile amri ya Bwana, angalia ya nne.
Moja, ili tujue asili ya Mungu na mapenzi yake. Tunatafuta kumjua Mungu ili tujue asili ya Mungu na mapenzi yake. Haleluya.
Sawa? Ule tusome hapa. Sawa?
Naposema asili ni ule uhalisia wa kitu fulani.
Inasemaje?
Kwa nini nasema hivyo? Biblia inafunua tabia ya moyo na mapenzi ya Mungu.
Wewe kamwe
Haleluya. Ambayo inatokana na maandiko tunayojifunza siku zote. Manake pasipo maandiko tunaweza tukafanya mambo kwa kubahatisha. Haleluya.
20.
Ili tujue asili ya Mungu na mapenzi yake, kwamba Mungu ni nani, anataka nini kwa mwanadamu, njia alizoweka ili tumkaribie ni zipi. Yote hayo tunayajua kupitia kufanya nini? Kujifunza na kumjua yeye zaidi. Tunaposema kwamba Mungu ni nani? Mungu ni Baba.
Mimi ni Bwana Mungu wako, hakuna miungu mingine ila.
Haleluya.
Hiyo ni amri ya ngapi? Ya kwanza.
Yeye ni Baba muumba mbingu na nchi.
Ya ngapi? Nisikilize mimi. Amri ya ngapi?
Hakuna Mungu mwingine zaidi yake yeye.
Rudia tena vizuri. Nasemaje?
Hilo ndilo linalojulikana. Ukisoma Zaburi 119 mstari ule wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa ya njia zetu.
Unasikia? Amri zimefika ngapi?
Neno la Mungu ni nini?
Saba.
Ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia, manake inamulika kule tunakopita. Siku zote mtu ukitembea gizani, nini kinafuata?
Mimi nisikia kwanza. Mimi ni Bwana Mungu wako. Sawa, wote turudie, mimi ni Bwana Mungu wako.
Gizani utakutana na vitu vingi, utakutana na makorongo, utakutana na mawe yamepangwa njiani, huyaoni. Kitakachofuata ni nini? Mweleka. Utakutana na mashimo, huoni, unajua ni tambalale.
Tunarudia wote. Mimi ni nani?
Kitakachofanya nini? Kitakachofuata ni nini?
Wote turudie, mimi ni Bwana.
Utadumbukia. Haleluya. Na ndio maana hata mtu anapopita gizani anaona hapa naweza nikakutana na kitu sio kizuri.
Wote tunasema sawa. Mimi ni Bwana siabudu miungu mingine ila.
Kitakachomfanya apite pale, akachukua kasimu kake, hata kama kana tochi ya mwanga ambao hauonyeshi vizuri, atakawasha ili kamulikie kule anakofanya nini, kule anakokwenda, kwamba anapopita pako sahihi.
Rudia tena, mimi ni nani? Siabudu miungu. Mimi ni Bwana siabudu miungu. Rudia tena.
Haleluya. Amen. Je, atakutana na nini
Hiyo ni amri ya kwanza. Ni amri ya ngapi?
katika chochoro unaopita usiku wa mida ya saa 4 ya saa ngapi, unajua unakutana na nini?
Rudia tena.
Kwa anachotafuta nini?
Ila mimi.
Ni apate tu kale kamwanga kakumsaidia kupita eneo lile.
Rudia tena.
Haleluya. Sasa kumbe tunapomjua Mungu, Mungu anafanyika kuwa taa kwetu.
Rudia tena wote. Kidogo sauti.
Yeye anasema yeye ni nuru ya nini? Ni nuru ya ulimwengu.
Rudia tena.
Haleluya.
Haya, na simama wewe.
Akamwambia kwamba nuru imekuja kwenu lakini mmeikataa.
Sema rudia. Simama.
Mwanga umekuja kwenu lakini mmeukataa, kwamba mimi sitaki mwanga, macho yangu yanatosha, nitatembea, nitapita. Lakini kule unakokwenda hujui ni wapi, lazima shida itatokea tu.
Haya, Rebeka.
Na ndio maana tunapowasha taa hatuweki. Yesu akawapa mfano huu kwamba mtu anapowasha taa hawezi kuwasha taa halafu akaiweka chini ya nini, chini ya meza au kwenye uvungu wa kitanda kwamba imulike juu.
Mimi ni Bwana Wote tuseme kwa pamoja.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni amri ya ngapi?
Unapowasha taa, maana yake inawekwa juu ili iangaze kote, kila kitu kione, kama ambavyo tumewasha hapa, si ndivyo?
Ni amri ya ngapi? Na nimesema rudia kwa ngapi? Haya, turudie amri ya kwanza inasemaje?
Hapa si tunaonana vizuri, muda ule tulikuwa pengine hatuonani vizuri. Hebu mgeukie jirani yako umuone vizuri.
Turudie wote tena.
Hapa si tunaonana vizuri, maanake inatumulikia. Unaweza kumuona mdudu yoyote anayepita gizani, anayetambaa kupitia nini?
Ni amri ya ngapi?
Kupitia nguvu ya ule mwanga.
Wote kwa pamoja.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo yeye ni mwanga wa njia zetu.
Ndio.
Hauwezi kufanya kitu chochote pasipo yeye. La sivyo, huko mbele unakokwenda lazima utafanya nini? Utafeli tu. Watu wengi wamewategemea wanadamu wawamulikie, lakini wakawaacha njia panda.
Wote narudia kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana akasema hawezi kipofu akamwendesha kipofu mwenzie, kwamba twende ndugu yangu, twende, alafu twende, twende.
Wote. Turudie. Wote tusujudie pamoja. 1, 2, 3. Wote kwa pamoja.
Haleluya.
Amen.
Hawa lazima watafanyaje? Wote wataanguka tu. Kwa sababu gani? Wote hawaoni. Kumbe mmoja anaweza akawa kipofu na mwingine anaona. Anayeona atamsaidia asiyeona. Haleluya.
Turudie tena.
Na ndio maana wakaleta mpaka na mafundisho mengine kwa ajili ya watu kama wale, ili waweze kutembea peke yao. Wanatembelea,
Ni amri ya ngapi?
wanatumia hisia, lakini pia wanatumia nini?
Ni kitabu gani?
Kuna vifimbo ambavyo huwa tunaona wanatembea navyo, manake vinawaongoza kule wanakofanya nini, wanakopaswa kwenda.
Wote kwa ngapi?
Anaweza akavuka barabara kutumia hisia ya ile fimbo alionayo, anajua hapa kuna kitu au hapa hakuna kitu.
Haya, narudia tena amri ya kwanza
Haleluya. Mpendwa,
Amen.
inasemaje?
mwanadamu ambaye Mungu hayuko ndani yake huenda kwa kupapasa, hawezi kwenda kwa usahihi.
Wote anayesema huko Wow.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kwa kubahatisha. Kwa sababu gani? Mwanga haupo unaoweza kumulikia.
Rudieni tena.
Kwa chanzo au nia ya kumjua Mungu ni ili tuyajue mapenzi yake na tuyafanye mapenzi yake, tujue kwamba yeye ni nani kwetu, tutambue umuhimu wa Mungu kwetu, kwamba yeye ni nani na anataka nini kwetu, na tufanye nini ili tuweze kuwa naye siku zote.
Ni amri ya ngapi? Usiabudu miungu mingine. Inasemaje? Turudie kwa pamoja. Inasemaje? Kwa pamoja.
Haleluya.
Amen.
Tuache nini, tufanye nini?
Haya, naanza wewe wa kiume. Simama.
Daudi akasema neno lako ni nini? Ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Maana yake maisha yake yote anamtumainia Mungu na kumtegemea Mungu peke yake.
Fuata wewe.
Anajua kabisa kwamba pasipo huyu Mungu mimi si chochote wala si lolote.
Rudia tena kwa sauti.
Haleluya.
Amina.
Pasipo yeye kunimulikia niendako, hakika siwezi kufika. Na ndio maana hatumtafuti Mungu wakati wa shida tu. Hatumtafuti Mungu pale tunapoanguka tu.
Wewe wageuke.
Hatumtafuti Mungu pale tunapokosea tu. Hatumtafuti Mungu pale tunapohitaji uhitaji wa kitu fulani. Bali tumtafute Mungu wakati wote. Iwe tunapita kwenye mabaya, iwe tunapita kwenye shida, iwe tunapita kwenye dhiki, iwe tunapita kwenye mazuri, lengo ni kumtafuta Mungu tu. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akasema, ni kitu gani kitakachonitenganisha mimi na wewe? Hakipo. Paulo akasema, je, ni shida?
Rudie tena.
Ni matatizo? Ni njaa? Ni dhiki?
Rudia tena.
Kwamba kati ya vile vyote haoni hata kimoja cha kumtenga yeye na Mungu.
Rudia tena.
Haleluya.
Amina.
Ndugu wa karibu anaweza akageuka,
Kumwabudu Mungu, sawa?
lakini Mungu hawezi kugeuka wala kubadilika.
Najua maana ya kuabudu?
Rafiki yako unaweza ukamtegemea na akakuacha njia panda, lakini Mungu hawezi kukuacha njia panda.
Sawa? Au kumsujudia, sawa? Kufanyaje? Kumsujudia ni kuinamia au kusujudia, sawa?
Mtu yeyote anaweza akakuahidi kitu kizuri na asikitimize, lakini Mungu akiahidi hawezi kuacha kutimiza,
Kwa mfano wazee wa kale walikuwa wanaweka mtu akitengeneza ibada, sawa? Sasa hivi tunasema kutengeneza ibada yote, sawa?
kwa sababu ahadi zake ni kweli.
na wala si za uongo.
Unamwamini Mungu, unamwamini nani?
Akisema amefanya nini?
Ye Mungu ni mmoja.
Amesema.
Mungu ni nani?
Amesema.
Mungu ni mmoja. Mungu ni nani? Wewe.
Akisema nitakubariki, atakubariki kwa wakati wake. Akisema nitakupa, atakupa kwa wakati wake. Akisema atakuponya, atakuponya kwa wakati wake.
Mpaka leo.
Haleluya.
Amen.
Kwa juhudi yako au kiu yako inapomtamani yeye zaidi, tunamjua Mungu kwa kupitia kufanya nini? Kujifunza.
Wangapi wanaamini Mungu ni mmoja?
Ili mtu akue katika kumtafuta Mungu, anapaswa kufanya nini?
Mungu ni mmoja.
Kusikia mafundisho mengi zaidi yanayomhusu huyo Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Au mtu yoyote anayetaka kukua katika kitu chochote anahitaji apate mafundisho na maarifa mengi juu ya kile kitu anachotaka kukijua, kwamba hiki kitu kikoje.
Amri ya kwanza inasemaje? Tena
Haleluya.
Amina.
Hiki kitu kikoje, undani wake ukoje, ili aweze kuwa na kile, aweze kuwa na amani na kile kitu.
Ikoje?
ila
Haleluya.
Amina.
Nasra, simama.
Kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani? Basi mimi nataka nimjue Jube jinsi alivyo, kwamba ni mtu wa namna gani, vipi, pengine ananiongopea kwa macho ya nyama.
Wewe simama.
Sasa mimi natafuta kujua uhalisia wake ule wa ndani. Lazima nitaanza kutafuta, nitaanza kupeleleza 1 2 3, anaishi wapi, anakaa wapi, amezaliwa wapi, moyo wake ukoje, tabia zake zikoje, ili nijiaminishe zaidi.
Ni Kutoka ngapi? Kutoka 20 mstari wa kwanza inasemaje?
Aona nikishindwa sasa, kwa tunaanza kumuuliza Mungu kwamba Mungu, hebu niambie asili ya huyu mtu ni mtu wa namna gani, yukoje?
Sura ya Agano, sura ya 20 mstari wa ngapi? Inasemaje?
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumjua mtu zaidi jinsi alivyo, wewe omba, alafu mwambie Mungu akueleze.
Soma kwa sauti ndogo.
Utashangaa ninayokueleza.
Amen.
Unaweza kuwa unamwamini vizuri kabisa, lakini mwambie tu Mungu akufunulie kwamba Mungu nifunulie huyu mtu ninayemwamini na kumwambia mambo yangu yukoje. Halafu ndio utaujua sasa undani wake zaidi. Unasema aha, kumbe huyu mtu alikuwa ananiaktia, kumbe ndivyo alivyo.
Tuombe wote, tuombe wote.
Sasa unaanza kupata vitu vingi. Usipokuwa na moyo mkuu, hauwezi tena kuongea na yule mtu. Kwa sababu gani? Umemjua zaidi jinsi alivyo.
Haya, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza inasemaje?
Haleluya.
Amen.
Tunapomtafuta Mungu zaidi, tunatengeneza mahusiano yetu kati yetu sisi na yeye ili yawe mazuri. Na katika kutengeneza mahusiano yetu kati yetu sisi na yeye, tunapata vitu vingi vinavyotupa mwanga. Haleluya.
Amen.
Vinavyotusaidia kuendelea mbele au kujua zaidi. Haleluya.
Amina.
Sijui kwa nini narudia hapa. Huyo unayemwamini sana leo, hebu nenda kaombe, mwambie Mungu nijulishe huyu ni nani. Halafu jibu utakalopata, chukua maamuzi.
Haya,
Haleluya.
Amina.
Kutoka inasemaje? Ni kitabu gani? Haya, unaanza wewe. Kutoka ngapi? Sura ya ngapi? Inasemaje? Anza.
Anaposema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, maanake neno la Mungu ndilo linalotuongoza kuyajua mazuri na mabaya na kuyajua mapenzi ya Mungu zaidi kupitia nini?
Inasemaje Kutoka ngapi?
Andiko, au kupitia maandiko yaliyoandikwa katika nini? Katika Biblia, ambayo ndiyo maneno ya nani?
Haya.
Maneno ya Kristo.
Kutoka ngapi?
Yeye anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Uwe na nini?
Kutoka 20 mstari wa kwanza inasemaje?
Amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
amani.
Amani.
Kwa kumbe kitu cha kwanza tunakuwa na nini? Tunakuwa na amani ndani yetu. Amani isiyo na kipimo, amani isiyo na maelezo, tofauti na amani ambayo unaweza ukaipata mahala popote, pengine yawezekawa ya muda. Haleluya. Na amani ile ikija kuharibika, baada ya kuwa na amani inazalisha nini? Inazalisha uchungu na maumivu ndani ambayo hayawezi kutoka kwa uharaka.
Wewe hapo.
Haleluya. Lakini unapomjua Mungu, kila kitu kwako unakuwa unaona ni sawa. Kwa sababu gani? Atakuelekeza nini, kipi cha kufanya. Atakufundisha na kukufunulia yaliyofichwa. Atakuongoza njia utakayopita.
Haya, wewe simama.
Kuna wakati fulani
Kutoka ngapi?
tulipokuwa kwenye kanisa la Mwanza, kipindi hicho tulikuwa tunatafuta muda wote ili tuuawe kwa sababu ya yale yanayofanyika. Ilifika wakati Mungu mpaka anakuonyesha kwamba leo usipite njia hii, piteni njia hii. Haleluya. Kwa sababu gani? Maadui wamekaa, maanake wanafuatilia kokote mnakopita, kwamba huwa wanapita hapa masaa fulani.
Haya,
Kwa Mungu akawa anatubadilishia kwamba leo msipite hii njia, piteni huku.
Mbona
Hapo pengine mmechelewa kutoka kanisani, mmetoka hata saa 3 au saa 4. Na ile njia ilikuwa ni njia ya tunapita mlimani. Sasa anawaambia leo msipite kwenye huo mlima, nyosheni barabara. Na mnanyoosha kweli. Sasa kama mtu
sauti?
hajamtafuta Mungu katika roho na kweli na kumwachia yeye awe kila kitu kwake, akamtegemea kwa kila kitu
Ambazo ziko kichwani.
na akaisikia sauti yake vizuri, hawezi kutetereka ndani yake. Lakini kama huyu mtu akipatwa na yale mambo na akawa na wasiwasi, ni rahisi kufanya nini? Kumwacha Mungu, kwamba hivi haya yote yanipate kwa sababu gani? Kwa nini niishi kwa shida namna hii? Saa nyingine wanakuja mpaka nyumbani, mmelala, Mungu wanakuja na mnaona kabisa kwamba wale na wanamlika na wako kadhaa, mnawasikia kabisa wanaongea, lakini Mungu anawaambia leo laleni, hawataweza kuingia ndani. Unaweza kalala. Tuambizane tu, je, kuna lalika? Jamani, sio utani, ni uhalisia. Yaani wanakuja, mnajua kabisa wako kadhaa au wako sita, na mnasikia kabisa wana vifaa vyao mkononi, wana mapanga, wana nini, na wana tochi na wanamulika.
Amri ya pili, tusomee amri ya pili.
Halafu Mungu anawaambia laleni, hawataweza kuingia ndani.
Amri ya pili.
Halafu pakikucha majirani zenu wanawaambia, jamani, nyinyi toka mmeingia hapa tunaishi kwa shida,
Amri ya pili.
lakini kipindi hamjaingia hapa tulikuwa tunaishi kwa amani, mmekuja nyinyi tunaishi kwa shida. Sijui wanatafuta hizo sadaka mlizonazo. Sasa unaanza kujua sadaka yenyewe ulionayo ni ipi? Hawatafuti sadaka ile, wanatafuta nini? Roho yako ni ipi ambayo unaweza wakaingia wakachukua. Kwa watu wanakaa wanajaribu na kusema kwa kweli haiwezekani. Yaani toka wewe mchungaji umehamia hapa na familia yako, sisi tunaishi kwa shida. Kipindi haukuwepo tunaishi kwa amani, tunaweza tukalala hata bila kufunga mlango. Sasa hivi hata milango hatuachi wazi. Ni kwa sababu gani? Wewe umembeba Kristo. Hapo sasa Mungu anaangalia, je, utawasikiliza au utamsikiliza yeye? Kuna siku nakumbuka nilikuwa napika, baba akaja kutoka kanisani mida ya saa 1 hivi karibu na nusu, akasema acha kupika, tunaondoka sasa hivi.
Nasema
Sikiliza.
na tunapita njia fulani na Mungu amesema tutoke sasa hivi. Wako sehemu fulani. Kwa hiyo inabidi uache kila kitu, ubebe ile mboga uende nayo kule mnakokwenda. Mnaanza kutembea na ni kwa miguu na ni mbali, ni usiku. Mnawapigia simu, jamani tunakuja. Saa nyingine mnafika saa 5 kule mnakokwenda. Mungu amewaambia kwamba leo wanakuja, ondokeni. Maanake wakija wanafanya kitu kwamba leo ondokeni. Kwa nini tuondoke? Yeye anayetulinda siku zote ana maana gani? Je, hawezi kulinda kwa wakati huo? Kumsikiliza Mungu ni vizuri. Anajua yeye kwa nini amezungumza hivyo. Si kwamba hawezi kutulinda, bali ana maana yake. Sasa ukiwa mbishi, kinakupata kitakachokupata, na yeye hana hatia, ameshazungumza muda mrefu. Hiyo ndio faida ya kufanya nini? Ya kumjua Mungu na kutembea naye siku zote. Haleluya. Kwa tumeishi maisha yale karibu mwaka mzima.
Wewe sogea.
Inafika wakati hata ukitaka kupanda bodaboda wanakataa kwamba nyinyi hatuwapandishi.
Amri ya pili, amri ya ngapi?
Wanasema labda naenda kwa yule pale. Anakataa bila sababu za msingi.
Katika nchi ambayo Bwana Mungu wako. Wewe
Kwa hiyo ilifika wakati bodaboda wa maeneo yale hatupandi, labda tukapande bodaboda wa maeneo yanayopanda.
waheshimu nani?
Kwa sababu gani? Wale wote kwenye lile grupu wamo.
Soma hii hapa mstari wa 12. Wewe
Mchana wanasoma ramani kila kitu. Alafu wakija wanakuta hewa. Wanasema sasa huyu ni mtu wa namna gani?
mstari wa 12. 20 mstari wa 12.
Haleluya.
Amina.
Kama ni mtu ambaye haujataka kweli kuwa na Mungu, lazima utasema hivi mimi nife kwa sababu gani? Na kurudi kwetu, kwani kwetu mbali.
Narudia tena.
Lakini kwa kuwa unamtegemea Mungu, unamwambia Mungu ni wewe. Paulo akasema kwamba, akasema na neno fulani hivi, akasema kwamba kuishi kwake ni Kristo, si ndivyo? Na kufa kwake ni faida. Wala hajali chochote.
Wewe
Haleluya.
Amen.
Haikuwa rahisi kuvuka kwenye wakati ule.
waanze kwa waheshimu
Wakati mwingine labda baba amechelewa kurudi, alafu uko peke yako, unaanza Mungu nisaidie. Unajua hata majirani hawawezi wakaja. Likitokea la kutokea, inabidi ufunge milango alafu utulie. Kama haupo, unaanza tu kumwambia Mungu nisaidie. Kuna siku baba akasafiri, ameambiwa sasa aje da tengeneze mazingira alafu airudie familia. Hiyo siku siwezi kuisahau. Nilikuwa nimelala na mtoto wangu mmoja wa kiroho. Na pale tulipokuwa tumepanga, tulikuwa tunakaa na mwenye nyumba, yeye ana nyumba, alikuwa anakaa kwenye nyumba ndogo, sisi tuko kwenye nyumba nyingine. Sasa alikuwa nakumbuka alikuwa na wenzake mle ndani. Ghafla kwenye saa 4 hivi saa 5 mlango wangu ukagongwa hodi. Mtu anagonga tu ila hazungumzi. Sasa binti yangu akataka kuinuka, achukue ufunguo akafungua, nikamwambia what? Sasa yeye si hajui. Nikamwambia ukijaribu kunyanyua mguu wako kwenda huko utakachokutana nacho. Nikamwambia nipe huo ufunguo. Unaenda kumfungulia mtu saa 5 hii, unamjua?
Inasemaje? Kujifunza amri ya pili.
Hajui chochote kinachoendelea. Nikamwambia nipe ufunguo.
Amri ya pili inasemaje?
Nikamnyang'anya, nikamwambia nenda kalale. Yule mtu ameendelea kugonga mlango. Nikainuka kwa ujasiri. Nikamwambia hivi, wewe unayegonga mlango sasa hivi tunakuuliza wewe ni nani, umenyamaza kimya. Huo si ni upumbavu? Unataka nini sasa hivi saa 5 hii?
Weka kweli.
Sasa nilivyokuwa nagomba vile, nikasikia anatembea taratibu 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 taratibu, shwa.
Mimi niseme Mungu wangu. Mpo wawili tu na hakuna mwingine wa kuwasaidia. Lakini nikapata ujasiri, nikasimama, nikaanza kufoka.
Wewe.
Yule mtu akaondoka. Kukakucha, namuuliza mwenye nyumba, anasema mimi sijasikia chochote. Ndipo baba akaambiwa kwamba fanya haraka, mrudie familia yako, itoe kule kwa haraka sana.
Nije.
Lakini yote hayo ni kwa sababu gani? Tumechagua kumtafuta Mungu peke yake na kumtumikia yeye peke yake. Biblia inasema kwamba mji au nyumba asiyoilinda Mungu, akeshaye anakesha bure. Hauwezi kulinda kitu chochote kwa akili yako.
Mbona? Umesema
Hauwezi kulinda familia yako kwa akili yako. Hauwezi kulinda watoto wako kwa akili yako. Maanake unamfanya Mungu kuwa mlinzi wa kila kitu kinachokuhusu wewe. Kwamba unamwambia tu Mungu kwamba Mungu, vitu vyote ni mali yako. Hata vilivyoko humu ndani mwangu mimi ni wewe ndio umenipa. Na watu wote nilionao ni wewe umeniamini, umewaleta. Sasa mimi siwezi kuwalinda kwa akili yangu, nawalinda kwa maombi, ila mlinzi ni wewe. Fanya kwa ajili ya watu wako, walinde wewe. Wanapotoka kwenda sehemu yoyote au wanapoenda, watoto wanapoenda shuleni, wewe ndiye mlinzi, ulinda wewe.
Bwana Yesu amesema
Mimi macho yangu hayafiki kule, ila wewe unafika kule. Haleluya.
Amen.
Unamtegemea Mungu kwa kila kitu. Kuna siku wakaanza kujadili, tunawasikia na Mungu anatuambia kwamba wale pale, ikaja teksi, ikaja na bodaboda, alafu kwenye kile kile kijiwe inazunguka inazungumza, anasema wale, na wenyewe wanatuona tupo.
Haya, njoo, njoo.
Alafu Mungu akasema kwamba leo kweli wanakuja, ondokeni. Alafu mkija kurudi mnapita pale pale, wanakuwa wanawatizama, mkiwasalimia wamenyamaza. Wanajifanya wengine wanaongea na simu, wanajifanya wengine wanasemeshana, oya vipi vipi, imradi tu hataki kusikia salamu yako yoyote. Alafu mkianza kwamba Mungu anasema leo semeni kwa sauti kwamba leo walikuja.
Amri ya kwanza inasemaje?
Kwamba leo tangazeni kwenye mic kwamba najua leo mlikuja, mlikuwa kadhaa. Sasa wanabaki hivi hao ni watu wa namna, ni watu wa aina gani? Wanachojivunia hasa ni nini?
Wewe.
Wakisema kwamba tutawakomesha inashindikana. Kwa sababu gani? Mungu anazungumza na mnamsikiliza.
Ya pili.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Ayubu akasema, je, tutapata mema tu na mabaya tusiyapate?
Rudia sehemu.
Haleluya.
Amen.
Haya, wewe unakusomea sawa? Wewe unasoma kwa sauti.
Hayo yote yanatuongezea nguvu na kukua zaidi katika imani. Huwezi kupata mazuri tu, na kuna wakati kuna mabaya yatakuja hata kama huyataki. Na ndio maana akasema kwamba anayetaka kunifuata mimi afanye nini? Cha kwanza, kabla hajachukua maamuzi yoyote, kabla hajaja kunifuata, ajikane yeye mwenyewe.
Soma kwa sauti.
Unajua maana ya kujikana? Eti nini maana ya kujikana?
Maana kujikana maana yake ni kuweza kukubaliana na yaani ni kujitoa kwa kila kitu kitakachoweza kutokea yani.
Rudia tena.
Ulishawahi kuona mko wawili alafu mkafanya tukio la ajabu alafu ukamruka mwenzio? Humjui? Kwamba mimi simjui. Maana yake umemkana. Haleluya.
Amen.
Kama alivyofanya Petro, Mimi mtu anamjua mpaka zedi. Na wakati mwingine anasema tutoke kwako twende wapi? Wakati kwako kuna uzima wa nini? Wa milele. Akawatoka na nyinyi mnataka kuondoka. Akasema tutoke kwako twende wapi? Ndivyo ambavyo watu wanaweza kusema tukuache tuende kwa nani eh? Mchungaji wetu. Alafu kesho unakuja unaona naona kusema akamruka kabisa kwamba mimi anajua mpaka na anapo kwenye mlima anaenda kusali, anajua mpaka anapopumzikia choche zake anazijua. Lakini mwisho wa siku akasema mimi simjui mtu huyu. Wakamwambia kweli, mbona hata kuongea? Akasema wewe unanifananisha mimi, sio mmoja wa wale watu. Haleluya. Mungu kabisa anaambia kwamba wewe utafanya nini?
Amen.
Utanikana kabla jogoo hajawika.
Rudia na wewe.
Na unaweza ukawa na mtu unajua kabisa kwamba huyu mtu hatutofika, lakini anakuambia mimi na wewe tuko pamoja, nakupenda, nakujali, nakuthamini, siwezi kabisa kukuacha. Pana hapa mpaka nakuapa, siwezi kabisa kukuacha. Anasema na mambo mengine, lakini likija kutukia la kutukia, utatafuta hata namba zake hazipatikani.
Wewe.
Kila ukipiga unaambiwa namba unayopiga haipo. Baada ya kupita kwenye nini? Kwenye changamoto, alisha yeye zamani yeyu. Watu wanasema ameyeyuka yeyu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwamini Mungu kwa asilimia kubwa, alafu ndio uamini watu kwa kawaida sana, ili wakati wakija kufanya tukio uwe na amani ndani yako.
Tunasema wote kwa pamoja. Inasemaje? 2, 3.
Haleluya.
Amen.
Wakati utakapokuwa unasikia wanakuzungumza vibaya, uwe na amani ndani yako, ukijua kwamba hawa ni wanadamu, sio Mungu.
Amen.
Wakati utakapokuwa unasikia wanakujadili na wewe unasikia. Kuna siku moja Bwana Roho Mtakatifu alivyowaja, na ndio mimi nampenda sana jamani, sijui kwako wewe.
Rudia tena.
Mimi huwa namwambia wewe Roho Mtakatifu usiniache, ukiniacha wewe mimi ndo nitaungua. Lakini wakiniacha wanadamu, waende tu, ila shida ni wewe kuniacha mimi. Mungu nisaidie.
Rudia tena.
Haleluya. Kwa sababu wewe umenikubali na mapungufu nilionayo, umenikubali na madhaifu nilionayo, lakini mwanadamu wakati mwingine anaweza akaniacha kupitia mapungufu nilionayo na akanikataa kabisa au akanichoka, lakini wewe huwezi
Amen.
Amri ya ngapi hiyo?
kunichoka. Wewe utajua namna utakavyofanya ili mimi nikae sawa.
Ya kwanza inasemaje?
Haleluya.
Amen.
Unamwambia kwamba sasa wewe ukiniacha mimi nitaenda wapi? Mimi ni wa kwako pamoja na yote nilio nayo, na wewe ndio unayeweza kuyaondoa nilio nayo, na wewe ndiye ambaye hauwezi kunisema vibaya, wewe ndiye ambaye hauwezi kunitoa kasoro, wewe ndio utakayenisaidia.
Amri ya ngapi? Kwanza kitabu gani?
Haleluya. Siku moja Bwana Roho Mtakatifu akaniletea kikao kutoka mahala fulani. Mimi niko nyumbani, kikao kiko mbali, kikaletwa kama kilivyo na idadi ya wale watu. Nilikuwa tu ninaomba, nimemaliza kuomba, nimekaa. Nikaanza kusikia mara sikio la huku limefanya tu. Nikasema ni maji, mbona ni nini? Nimejikunguta wewe, nikasema lakini hivi linafanya pu kama mara tatu. Baadaye nikaanza kuwasha, nikasema ni nini? Baadaye nimetulia, nikaanza kusikia kelele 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 kama vile sauti, lakini sisipati vizuri. Naanza kumwambia Mungu, hebu nisaidie hizi kelele na sauti hizi ambazo sizielewi, hebu nisikilizishe vizuri nielewe. Naomba sasa kimoyomoyo.
Umesoma ngapi? Mbili.
Maana ulimwengu wa roho hauko mbali kama tunavyofikiria, uko karibu sana. Sasa baadaye nimekaa kama dakika fulani,
Unawaambia mama anakwambia amri ziko ngapi?
nikaanza sasa kuzisikia
Ziko ngapi?
na mpaka anayezungumza akianza najua huyu ni fulani, na huyu anayezungumza huyu ni fulani.
Ya tano nasema mpende nani?
Wamezungumza, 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 wamezungumza we.
Mpende jirani yako kama nini?
Alafu Mungu akaniambia kwamba wamekuja na juisi
Mpende jirani yako kama
na wewe watakuletea baada ya kumaliza kukusema.
mpende jirani yako kama nini?
Na atapewa fulani atakuletea.
Kwanza amri ya kwanza ya pili inasema mpende jirani yako kama
Yaani mpaka walipokaa na kile walichokalia na viona vyote, nikafunuliwa na viona vyote.
ya tatu. Hiyo ya ngapi?
Namuona Mungu alivyo mzuri. Sasa hapa nimewafanya nini? Nimewakosea nini? Mbona nafanya 1 2 3? Haijalishi unafanya mema kiasi gani. Kama wakiamua kukusema watakusema tu kupitia hayo hayo unayoyafanya. Mwingine anaweza kusema kwani yeye ndo anajifanya anavyo sana mpaka anasaidia saidia tu watu. Kumbe unafanya kwa ajili ya Kristo tu kwa upendo. Si anajifanya anavyo, ngoja tu vile vizuri. Unapofanya kitu fanya kwa ajili ya Kristo, kwamba mimi nafanya nampa Mungu, sikupi jube, nampa Mungu basi. Ili wakati mambo yakiwa mengi, mimi najua sikufanya kwa ajili yako, nilifanya kwa ajili ya nani? Basi, ili niwe na amani.
Amina.
Basi wamemaliza we. Kweli baada ya muda ile jioni, mama juisi hapo, nikasema tayari nimeshaiona, wewe hujui kinachoendelea. Nikasema sasa ilete ninyi nishushie vizuri na maneno yao. Wewe ungeinywa. Nikasema haikwami kooni wala nini, tapita. Afya baridi. Nikasema Mungu asante, maana kwa sijanywa juisi. Nikanywa juisi, nikaosha na dumu lao na maisha yakaendelea. Na nikaenda na ibadani, na nikafika nikawasalimia, wakanisalimia, mama shikamo, marahaba, mjambo, lakini najua kilichokuwa kinaendelea. Moyo wako uwe mkuu kusikia chochote unachokisikia, ili usije ukapoteza furaha ya kumwabudu Mungu wako vizuri. Hata kama litakuumizaje, mwambie Mungu, wewe si ndio uliniambia, maanake ukaniamini.
Amri ya kwanza inasemaje? Turudie.
Maanake Mungu akikwambia vitu halafu moyo wako ukawa ni mdogo kuvipokea au vikawa vinakuumiza tu, Mungu hawezi kukuonyesha tena mpaka pale moyo wako utakapoanza kuwa mkubwa, kwamba kile utakachokisikia kwako unaona kawaida. Atakuletea vitu vingi sana. Haleluya.
Amina.
Kumjua Mungu kunaleta amani ya moyo.
Amen.
Kunaleta furaha.
Amina.
Unakuwa unahisi kama vile unaishi kwenye ulimwengu ambao hata wewe mwenyewe hauelewi ni wa namna gani vipi. Mungu akianza kukufunulia unaanza kushangaa tu, unasema hivi hivi watu wanajua ni nini kinachoendelea. Mungu anasema kwamba hawezi kuleta kitu chochote au kikatokea kitu chochote pasipo manabii wake kuwajulisha. Mungu hawezi kuleta kitu chochote kwako kama hajakujulisha. Lazima atakujulisha tu, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwa sauti. Labda wewe kutokumuelewa na kutokumsikiliza. Nakumbuka juzi hapa baba alipokuwa naomba, tulikuwa kwenye maombi.
Rudia tena.
Ghafla akaniambia kwamba yaani hapa nilikuwa naongea na Mungu Baba, ananionyesha, ananiambia jinsi anavyoweza kujigawa akawa mmoja, anaweza wewe kujiweka wakawa watatu, akawa Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Anaongea naye, nikasema ehe, ndugu yangu umeyaona hayo sasa hivi na mimi nataka. Kaambia haiwezekani. Nikasema mimi haiwezekani. Na mimi nikageukia upande mwingine nikamwambia Mungu, na mimi nataka nikuone. Haijalishi waseme na mtu yuko hapa hapa na mimi niko hapa. Na ndio maana kupokea tunapishana. Mtu anaweza akapokea hapo alafu wewe wa nyuma ukabaki kama ulivyo. Nategemeana na kiu yako au umejiwekaje kwa wakati ule.
Ukitamani zaidi na kuwa kwako. Nikamwambia Mungu hamna. Utaongeaje na mume wangu hapa afu mimi hujaongea? Nikasema Mungu haiwezekani. Na mimi nataka. Ile nasema mimi nataka, baadaye nikapitiwa usingizi. Nikajiona sehemu niko nzuri. Sasa mimi nikapewa mengine tofauti na ya kwake. Pengine Mungu labda pale Bwana nitie moyo kwamba niko pamoja na wewe. Nikajiona niko sehemu nzuri kwenye bustani nzuri, ni kijani ambao
Anaanza wewe,
haupo huku. Bustani nzuri, pametulia, pako kimya, pana utulivu fulani hivi. Alafu niko kama kwenye winchi, niko na mtu nyuma yangu, ninapitishwa fasta. Nikasema kabustani kazuri haka. Ile naendelea kufikiria kabustani kazuri hapa, nikarudi nikasema hata hivyo na mimi Mungu nimefurahi, nimeona. Hamna kubaki nyuma.
wewe
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
wewe, jamaa,
Kutafuta sana kumjua nani? Kumjua Mungu. Mungu hayuko mbali kama tunavyofikiria. Popote ulipo yeye yupo.
Amen.
Tena anasema kwamba mavazi yako yanaweza yakawa mbali. Hebu angalia mavazi yako yawe mbali kivipi wakati umevaa limekufunika. Manako ni kitu ambacho kiko karibu na wewe, kimekustiri.
Amina.
wewe nyamaza,
Kimekustiri, hakuna mtu mwingine anayeweza kujua namna gani vipi. Kimekufunika, kikakuheshimisha, kinaleta utukufu fulani. Sasa Mungu bado anasema kwamba hata hilo haliko karibu na wewe. Maanake yeye yuko wapi? Ndani. Ndani ya nini? Ya moyo wako. Unaweza kuzungumza naye muda wowote kama unaamini kwako na inakuwa kwamba mimi Mungu nataka nizungumze na wewe sasa hivi kwa habari ya kitu fulani. Sasa hivi. Na ikawa. Unaweza kuzungumza na Mungu muda wowote unaotaka.
twende
Kwamba mimi Mungu nataka niongee na wewe sasa hivi. Si kwamba unamwambia Mungu, Mungu nataka nione malaika mimi. Leo nataka nione malaika, niongee nao. Baadaye
wote kwa pamoja tuseme
nilikuwa naomba namwambia Mungu leo nataka nikaone mbinguni. Nina hamu ya kupaona, nataka leo nipaone. Baadaye imekaa kama nusu saa, naambia Mungu mimi, yani mimi leo mimi na wewe tunataka tu mimi nikaone. Baadaye nimepitia kama usingizi, nikajikuta niko sehemu, nikaona mawingu. Baada ya yale mawingu nikawa naona tu naendelea, nikawa naona ngazi. Napanda ngazi. Ngazi hazina mwisho zinakotoka na wala hazina mwisho zinakoelekea. Haleluya. Ila ninaona tu ngazi kwamba iko chini na iko juu.
Amen.
Nimepita kwenye zile ngazi, baadaye nikajikuta niko kwenye lango moja. Nikamkuta malaika. Ndio hapo nikasema kumbe kuna malaika wa chuma. Nikakuta malaika yuko kwenye lango kubwa amesimama. Lile lango la lenyewe ni la chuma na yule malaika ni wa chuma. Silaha alizokuwa amezishika ni za chuma, mavazi aliyoyavaa ni chuma, macho alionayo na mdomo na pua ni chuma, yaani kila kitu ni chuma, ila kinachong'aa kama shaba kinateleza. Baadaye nikamjua kwamba yani mawazo yanakuja pale pale kwamba huyu ni fulani, na nikamjua na kazi yake kwamba huyu ni mlinzi wa lango hili ambaye hatakiwi mtu kuingia kwenye hili lango.
nini
Sasa nasema hatakiwi kuingia kwenye hili lango. Baadaye lile lango likafunguka, nikapita. Nilivyopita nikakuta pakimya, pametulia tuli, halafu pana huzuni kubwa, halafu kuna viti vingi havina idadi. Sasa mbona humu hamna nanili, alafu pana huzuni hivi, halafu kuna viti tu, halafu pako kimya mpaka yani kama vile moyo unataka kulia ile huzuni iliyomo mle ndani. Baadaye ninaona vile viti vinaanza kujiandika kwa maandishi meusi nyuma ya vile viti, kama kwa nyuma ya kichwa kiti chake.
Vile viti vilikuwa ni vyeupe, sasa vinaanza kujiandika maandishi meusi makubwa makubwa. Sasa nikawa nakodoa macho kwamba niyasome yale maandishi, ila yale maandishi yameandikwa kama majina ya watu. Nataka sasa nisome yale maandishi. Nilivyokuwa nataka niangalie vizuri nisome yale maandishi, yakaanza kuachana achana, yanajichoronga choronga kama navyo na mtoto anaweza kachorongoa mtoto ajue alichokiandika. Maana yake Mungu hataki nisome. Halafu baadaye nikamuona mtu mfano wa mwanadamu akiwa na vazi jeupe, amepiga magoti, analia mbele ya vile viti. Amelia mpaka nguo yake hapa kifuani ukiangalia imejawa damu tupu. Basi nikaanza kupata yale maelekezo kwamba hivi ni viti ambavyo waliwekewa watu wanaomcha Mungu, watumishi, lakini hawakufanya kama Mungu anavyotaka, hawatakaa kwenye hivyo viti. Nikasema, nikaanza kuhuzunika, nikatoka kwenye yale maono, nimeandika kabisa. Nikasema, ee Mungu, nilivyotoka kwenye yale maono, nikasema Mungu nisaidie nisiwemo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kumjua Mungu kuna faida. Unaweza kumwambia Mungu nisaidie kujua mwisho wangu, nisaidie itakuwaje, nisaidie nitafanyaje. Na ndipo siku moja nikaonyeshwa, nikaenda mahala fulani kwenye lango fulani, nikakuta ni mahala ambapo nikamkuta mtu fulani mfano wa mwanadamu, nikamjua pale pale, nikaambiwa kwamba huyu ni Musa, lakini akanikabidhi vazi, ila yuko kwenye jumba ambalo la peke yake, maanake ni sehemu ambayo Mungu amemwekea baada ya kumaliza utumishi wake. Aliponipa lile vazi, baadaye nikatoka kwenye ile sehemu, nikaingizwa kwenye chumba kingine kikubwa, kinafanana kama na kile kikubwa sana.
Simama.
Mungu akaanza kuzungumza kwamba hapa ndipo mahala pako utakapokaa na wale malaika niliyokupa Mahanaimu. Mpaka nikaambiwa kwamba popote unapokaa andika nembo yao, ukiandika nembo yao watakuwepo, mpaka na mavazi wanayovaa. Mungu akaniambia mpaka na viatu nitakavyokuwa ninavaa na mavazi nitakayokuwa nimevaa, ambapo nitakapokuwa navaa hivyo nitakuwa naambatana nao. Najua huwezi kunielewa na kuna mtu, ngoja nizungumze kitu hiki. Na kuna mtu hapa nilipo ninapofundisha, sio hapa ninapofundisha, anasema huo ni uongo. Naanza kufichua sasa mambo ya watu. Yuko huko ananisikiliza, anasema huo ni uongo, unatudanganya, huo ni uongo. Ni kweli unaweza usiamini kwa sababu zako binafsi au ni kwa sababu hayajakutukia wewe. Mtu hawezi kufika mahala akasimama kwenye madhabahu ya Mungu asiwe na hofu yoyote, azungumze kila anachokijua yeye. Ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa kile unachokizungumza utakilipia. Kwa si lazima nisimame nikuaminishe kama ninavyoamini mimi. Wewe amini utakavyokuwa unaamini wewe. Na Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachojua Mungu yupo.
Amina.
Na ukimtafuta anapatikana. Inategemeana kwamba wewe unamtafutaje na mwenzio anamtafutaje. Kila mtu na juhudi yake anayotumia kumtafuta Mungu ili amjue zaidi.
Amina.
Hatufanani. Na ndio maana darasani mnaweza mkawa wengi, lakini ufaulu wenu hautafanana. Lakini wote mnasoma darasa moja. Na ndio maana tunampata mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa nini awe wa mwisho? Na tulikuwa naye darasani. Kwa nini wewe na uwe namba moja alafu wewe, mfano natolea mfano. Kwa nini wewe ushike namba moja alafu mimi nishike mkia?
Wewe.
Sikuwemo darasani.
Bwana Yesu.
Inategemeana uelewa. Kuna wakati mwalimu akaanza kutufundisha kwamba kuna wengine nikifundisha hapa wanaelewa sana wakiwa darasani, na kuna wengine mwalimu akifundisha hawaelewi mpaka Wakiwa nyumbani labda wanajisomea au wafanye ziada ndio wanaelewa.
Wote funika macho.
Kwa uelewa tunafanya nini? Tunapishana, tunatofautiana.
Wote funika macho. Sema Bwana Yesu,
Kitu unachokijua wewe mwingine anaweza kasimama akakijua zaidi. Kila mtu ana kipande chake na kila mtu ana ufahamu wake.
Bwana Yesu,
Si kila kitu unaweza ukaelewa.
nifunike kwa damu ya Yesu. Inua mkono juu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu hakueleweka kwa kila mtu, lakini ni Mungu.
Haya,
Kwa nini hakuwafanya wamuelewe tu na kati uwezo alikuwa nao? Na yeye ndiye anayebadilisha moyo wa mwanadamu ili umgeukie yeye.
omba, omba,
Ndio maana akasema kuna wengine wamewekwa kwa ajili ya siku ya uovu.
omba, omba.
Haleluya.
Amen.
Na nini tena?
Na ndio maana akasema anitafute. Hakuja ili kila mtu amwamini, ila kwa yeye anayetaka. Hakulazimishi. Eti naweza nikakulazimisha kitu ambacho ukihitaji hakiwezi kukusaidia. Hata kama utanisikiliza, yatapitia hapa, yatatokea kule. Kwa sababu gani? Hauna haja nacho, hauna shida nacho, hauoni umuhimu wake. Kwa hiyo si lazima. Unaweza ukanisikiliza kwa kunifariji, lakini najua kabisa wewe. Haleluya.
Amen.
Yeye mwenyewe aliwahudumia, lakini hawakumwamini na walikuwa hawamtaki hata kumuona. Lakini alikuwa anajua, akaishi nao kwa hekima na akijua kwamba hawa wengine hawako pamoja na mimi.
Amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya.
Ndio maana akasema kwamba si kwamba mnakuja kunifuata mimi, wengine hapa mnakuja kwa ajili ya nini?
Amen. Naomba tupate ulinzi. Sema Bwana Yesu. Sokezeni hapo sasa.
Ya kutafuta mkate basi.
Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Anawajua mioyo yao. Sasa kama anawajua mioyo yao, mimi na wewe ni nani?
Naomba ulinzi wako. Popote napoenda, naomba nilindwe na maadui. Naomba unilinde na adui zako. Popote napokwenda, naomba nilindwe na
Mwenye sikio na asikie, mwenye kuelewa nafanya nini?
anza omba ulinzi, mwambie Mungu akulinde popote unapokwenda,
Naelewe. Na ndio maana akasema kwamba nabii hakosi heshima isipokuwa kwenye
Omba ulinzi kwa jina la Yesu. Naomba ulinzi kila mahali, naomba ulinzi kwangu na kwa
nini? Kule atokako, kwenye nchi yake mwenyewe au kwenye familia yake mwenyewe.
naomba ulinzi kwa jina la Yesu.
Kwamba nabii hawezi kukosa heshima isipokuwa
Jina la Yesu. Naomba ulinzi, omba, omba ulinzi, omba ulinzi.
kwenye nchi yake mwenyewe, kwenye mji wake mwenyewe. Kwa sababu gani? Wamemzoea, wanamuona wa kawaida, wanamuona huyu ni mtoto wa seremala, mama yake ni Mariamu na dada yake ni fulani, ndugu zake tunawajua.
Mapepo ya kwa damu ya Yesu.
Afu leo anakuja anainuka anatuambia yeye ni Mungu.
Popote
Si anadharau huyu?
najilinda kwa damu
Kimpige tumemuonea huyu kweli?
ya Yesu.
Niende kwa ndugu zangu niambie kwamba mimi ndiye Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Mm.
Kwa nini unamdhihaki Bwana Mungu wako?
Naomba ulinzi.
Kwani imekuwa kuwaje wewe useme ni Mungu? Na ndio maana wakamuua. Amekuwaje awe Mungu huyu
Omba, omba, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi. Kwa jina unakwenda sehemu yoyote, unapokaa sehemu yoyote, Mungu akulinde.
wakati Mungu tunamjua? Akamwambia mngemjua mngenijua na mimi.
Mwambie Mungu akulinde. Omba ulinzi, omba ulinzi wa Mungu.
Na alikuwa na majibu mazuri tu, hana hata hataki kugombana na mtu, hata hahitaji haraka. Sasa wewe sasa ukiambiwa hivyo unakasirika, unatamani mtu mkamate umkunje, umnyonge, umwaminishe mpaka akuelewe.
Ninaomba ulinzi wa Mungu kila mahali. Ninaomba ulinzi wa Mungu manda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe eleza, asiyeelewa basi, anayekuelewa acha kuelewe,
Ninaomba ulinzi niingiapo na nitokapo, maana umesema Mungu utalindwa na nguvu za Mungu.
isikupe shida.
Ninaomba ulinzi kwa jina la Yesu.
Wakikuona wanatema na mate chini, kamerudi sawa, na yeye walimfanyia vile vile.
Ninaomba ulinzi kwenye kazi za wazazi wetu. Naomba ulinzi wa Mungu. Ninaomba ulinzi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba ulinzi. Omba ulinzi kwenye kazi kila mahali. Omba ulinzi kwenye kazi za wazazi, omba ulinzi.
Na ndio maana Yesu akasema kwamba Biblia imeandika kwamba kwenye mji aliyokuwa anakaa hakufanya mambo mengi, hakufanya miujiza mingi ya kushangaza kama alivyofanya kwingine.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Weka ule mjasiri.
Aliombea wagonjwa tena wachache,
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.
lakini wagonjwa maeneo yale walikuwa hawapo.
Ninaomba Ukanibariki na ukanifanya kuwa kichwa.
Walikuwa wa kutosha, ila hawamwamini na yeye hataki kujiaminisha kwao. Sasa wewe unang'ang'ana kujiaminisha kwa watu ambao hawakuamini, unatafuta nini?
Ee Yesu, ninaomba ukanibariki na ukanifanya kuwa kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ili iweje? Atakaye kuamini huyo huyo, asiye kuamini acha aendelee kutokuamini.
Ninaomba Yesu ukanibariki, ukanifanye kuwa kichwa, maana umesema sitakuwa mkia, bali nitakuwa kichwa.
Huwezi ukapendwa na kila mtu na huwezi kuaminiwa na kila mtu. Sasa wewe inakuumiza nini? Hakulipii pumzi, hakugharamiki kwa chochote, lakini anakujua hicho.
Sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Sitafeli, nitakuwa namba darasani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anatafuta kukujua tu ili aendelee kugusa moyo wako na kuumiza moyo wako. Ya kazi gani? Jifanye kama uone, jifanye kama uelewi, maisha yaendelee.
Ninaomba Yesu, ninaomba Yesu unifanye kuwa kichwa wala si mkia.
Lakini Yesu alipokuwa akitoka akienda mahala pengine, wanatandikiwa na vitenge, vinatolewa kwenye kabati vile ambavyo kabisa ni vipya.
Omba, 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 omba. Unaomba Mungu akusaidie, wazidi wengine.
Mtu alikuwa anasema hiki kitenge changu hiki, hicho cho anatoa anatandika chini, kwa sababu anayepita ni wa thamani kwake.
Omba, omba,
Wakamtafutia na usafiri asikanyage kwa miguu, wakakaa juu ya punda, wakipiga kelele, wakimshangilia. Nchi nyingine ambapo hawamjui, wanampokea kwa heshima. Rudi sasa kwenye nchi.
omba, omba.
Hata jirani tu akikwambia kwema, hakujui kwamba wewe ni nani, haelewi umuhimu wako wala thamani yako. Wamekuzoea, wanakuona ni wa kawaida kwamba yani huyu atuombee, ni bora nitoke hapa nipande gari nikaombewe kule. Ndivyo ilivyo, wala si ajabu.
Wewe funika macho, unaomba, omba, omba. Mwambie Mungu afanye kuwa kichwa.
Kuna wanafunzi fulani walikuwa wanasema kwamba yani mimi nizaliwa hapa, nikulie hapa, afu nisomee hapa hapa, naenda kusomea na mimi mbali, ila mimi nitembee.
Kama utakwenda mbingu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine tunajifunza kumjua Mungu. Yako mambo mengi mbalimbali, nitasema tu machache na naenda kumalizia. Ili tumjue Yesu Kristo na wokovu wake. Lengo la kumjua Mungu ni kumfuata Yesu. Tumjue Mungu kupitia wokovu wake. Tunajua kwa nini alikufa, tunajua kwa nini alifufuka na jinsi ambavyo anaweza kutupa uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Alikufa kwa ajili yetu, akafa, akafufuka, akashinda umauti, akashinda kifo na mauti kwa ajili yetu.
Ni Mungu
Haleluya.
Amen.
unayeweza, imba wewe.
Lakini pia tunapata kujua uzima wa milele kupitia yeye.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza,
Lakini kitu kingine, ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Haleluya. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba napaswa niondoke ili huyo Roho aje kwenu. Manake muda wake sasa wa kila alichoijia kwamba uko mwishoni, atakiwa aondoke aje mwingine atakayewasaidia kubaki nao, kuwaongoza na kuwapeleka kwenye njia iliyo sahihi, na yeye kuja kuyashuhudia yote aliyowaelekeza na kuwakumbusha yote.
Amina.
Kwa jitahidi wapite na wape zawadi, sawa?
Kwamba nitakapoondoka atakuja huyo Roho Mtakatifu, nisipoondoka hawezi kuja kwenu.
Wapite
Na kipindi kile Roho Mtakatifu alikuwa anawaijilia watu kwa nini? Kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa hivi alipewa nafasi ya kummiliki mtu yeyote anayetaka kumilikiwa na yeye, maanake anaingia ndani yako. Haleluya.
Amina.
Unatembea naye kokote unapofanya nini, unapokwenda. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama mbegu ambayo Roho Mtakatifu hutumia kubadilisha maisha yetu. Kitu kingine, ili tuwe na uhusiano wa binafsi na Mungu. Uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Ndio maana siku zote huwa anasema mahusiano ya Mungu ni ya mtu na Mungu wake. Haleluya. Ni ya mtu binafsi na Mungu wake, si ya kila mtu, ila ni ya mtu
Amen.
Na Mungu wake. Je, nisome neno la mwisho hapa. Nisomee Warumi 10:17.
Basi imani ni chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Haleluya.
Amen.
Imani yoyote huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia.
Kusikia.
Ili mtu aweze kusikia kitu fulani, awe na imani nacho, lazima ajue zaidi juu ya kile kitu kwa kusikia mafundisho mbalimbali, kiwe kizuri au kibaya. Haleluya.
Amina.
Kiwe kizuri au kibaya, anakuwa na imani nacho kwa sababu amekisikia watu wamezungumza kupitia kile kitu kwamba hiki kiko 1 2 3 kinafaa, ni kizuri, kinafanyaje, hajui au faida zake ni 1 2 3, akaamini na akasikiliza na akafuata. Haleluya.
Amina.
Na ndivyo hivyo hivyo na mambo ya kimungu, ili mtu ayajue zaidi, atasikia habari za huyo Mungu zikinenwa hadharani waziwazi, yakielezwa mazuri ya huyo Mungu, zikielezwa faida za huyo Mungu unapokuwa naye. Ni sana mtu ambapo anaambiwa kwamba kuna mganga yuko mahala fulani anafanya 1 2 3, na yeye ana shida ile ile, manake anaamini kupitia yule mtu aliyemweleza, na pengine na yeye anajua kwamba na yeye alienda akamsaidia akafanikiwa, na yeye anaenda kupitia imani ile ile. Wewe mwanangu, wewe kuna chimbo fulani, 1 2 3, si ndizo lugha zenu mshikaji, kuna nini? Wanasema kuna msala, kuna nini?
Msela.
Mchongo.
Kuna mchongo na usikilizie. Vijana wana mambo yao. Kuna mchongo na usikilizie, ukikaa vizuri mambo ya 1 2 3, Amefanya nini? Amesikia. Kuna dem fulani namfukuzia, nasikia anakaa mtaa fulani, 1 2 3. Haleluya.
Amen.
Amefanya nini? Amesikia kupitia watu wanavyozungumza. Hata mimi wakati naokoka nilisikia habari zikinenwa na wajumbe wa Kristo, zikanivuta, nikawa na imani, nikatamani na mimi kumpokea huyo Mungu ili niwe kama wao. Haleluya.
Amen.
Manake mtu hawezi kufanya kitu kama hajasikia na hajaelewa kina faida gani au kina madhara gani. Basi imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia.
Kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la nani?
Kristo.
La Kristo. Kwa neno linatupa mizizi ndani yetu. Imani yako inapata mizizi kwa kupitia lile nini? Lile neno inaanza kustawi. Ili mti uanze kuota vizuri, lazima mizizi ishikane na udongo, halafu umwagiliziwe, ule mti uanze. Jinsi mizizi itakavyokuwa inatanuka, ule mti unazidi kufanya nini? Kustawi vizuri.
Na ndio maana mtu ukipandwa kwenye mawe mizizi haiwezi kupenya ndani. Utashangaa ule mtu unakuwa, lakini hautachukua muda mrefu, utakuwa na afya sio nzuri. Lakini ukichukuliwa huo huo mti ukapandwa kwenye udongo mzuri na ukamwagiliziwa maji, ile mizizi inaenda mpaka wapi? Ndani. Unashangaa ule mti unaanza kutanuka, unaanza kutanuka, unaanza kustawi, unaanza kustawi, unakuwa mkubwa. Haleluya.
Amen.
Hata mibuyu haikuanza hivyo hivyo, ilianza kidogo kidogo inatanuka kwa sababu imepandwa mahala panapostahili. Kwa neno la Mungu ni mbegu. Haleluya.
Amen.
Ni nini? Ni mbegu inayopandwa ndani yetu. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya ile mbegu ifanye nini? Ianze kustawi. Haleluya.
Amen.
Ianze kustawi na kuleta muonekano mzuri na afya nzuri. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa ujasiri, anakuelewesha. Mimi wakati nasoma neno kipindi cha zamani, kwa nikisoma neno sielewi. Kuna kitabu fulani kwa nikisoma nasikia tu mara mwana wa fulani akamzaa fulani na fulani akamzaa fulani, yaani hata sielewi, naambiwa ukoo wa Yesu. Nikisoma sielewi. Huyu naye sasa nikifika pale nasema sasa hapo napo walipaandika mbona hata sipaelewi. Kwamba fulani akamzaa fulani na fulani naye akamzaa fulani na huyo huyo fulani akamzaa fulani, ukoo wa Yesu. Ukisoma mahala huelewi tena, ukisoma kama vile vitabu vya Agano la Kale ndio balaa kabisa. Kuna vitu yani ukisoma hata huelewi, lakini Roho Mtakatifu sasa ukimruhusu akawa ndani yako na kumwambia alihuishe neno lake unapolisoma ulielewe, utashangaa unaposoma unakuwa unaona kama unahisi ndani yako kama vile mtu anazungumza. Wangapi wewe inawapata hiyo? Yaani unaanza kusoma neno la Mungu alafu kule ndani kama mtu anaongea. Anapoanza kuongea unashangaa anaanza kukuambia na maana yake. Mawazo yako yanabadilika. Kwamba kumbe hapa alikuwa anamaanisha hivi, kumbe hapa pako hivi. Maana ni kama mtu anahubiri ndani yako pale unaposoma. Ni kazi ya nani? Kazi ya Roho Mtakatifu. Anakusaidia kulijua neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumesema pointi ya mwisho kwamba tunatamani kumjua Mungu au kujifunza kumjua Mungu ili tuwe na uhusiano mzuri na yeye, uhusiano binafsi wa mtu na Mungu wake, kumwelewa Mungu vizuri, kumwelewa Mungu kwa undani zaidi. Anaanza kuzungumza kwa habari ya maisha yako, anaanza kuzungumza kwa hicho ambacho wewe unakiona ni kizuri kwako. Anaanza kukwambia kwamba hiki hakiko vizuri sana, sio bora sana. Na wakati nakumbuka wakati mimi nimechumbiwa kwa mara ya kwanza, wameshatoa na kishika uchumba kila kitu bado mahali tu, lakini ndani mwangu nakuwa nasikia moyo unauma, nasikia huzuni, nikiona na matukio ya yule mtu najisikia vibaya, nasema hivi kweli huyu mtu amemaanisha? Mbona simuelewi? Mbona leo hili kesho lile, mbona amani yangu inakataa? Basi nakumbuka siku moja nikamwambia mamangu, nikashindwa kabisa, nikamwambia mama, kuna kitu nataka nikushirikishe. Hebu ninaomba tuombe kabla hili jambo halijafika mbali. Wewe ni mama yangu, wewe ni mzazi wangu, unanitakia maisha mazuri. Maana nikiwa na amani na wewe umekuwa na amani, si ndivyo? Mtoto wako akiwa na amani na familia yake na amani, na wewe mzazi unakuwa na amani zaidi. Na ndio maana mtu hata kama akiwa mzee namna gani vipi, utashangaa tu anapigiwa simu, wewe mtoto uko hujambo? Sijambo mama, unaendelea vizuri?
Unaona tulichokutana nacho hapa katikati? Wazazi wote walikuwa wanapiga simu kwa watoto wao. Vipi huko hujambo huko? Hata kama wewe ni mtu mzima kiasi gani, kwa mama au kwa baba wewe ni mtoto tu, lazima atataka tu ajue kwamba unaendeleaje, kwamba upo mzima au vipi, ili awe na amani zaidi. Haleluya. Nikamwambia mama, tuombe. Hili jambo mbona silielewi? Najisikia moyo unauma na kuwa nakosa amani kwa sababu simuelewi. Hebu tuombe. Alichoniambia mama yangu, jamani, anaona sana. Na nilikuwaga napenda, yani wakati mwingine nilikuwa nikikaa naye namwambia Mungu, hebu nisaidie, namjua huyu mtu alivyo. Mungu nisaidie. Nisije nikaambia na mambo ya ajabu hapa. Mungu nisaidie. Nisaidie nisimkosee, nisaidie nisimhuzunishe. Wakati wote naomba, napokaa naye unakuwa unachunga maneno yako, kwa sababu akitamka neno moja basi. Hiyo siku nilipomwambia, mamangu alikuwa na uwezo wa kukaa kwenye maombi, akikaa kwenye mida ya saa 8 anakuja kusema amen saa 1. Basi ile hali na mimi natamani, napenda sasa, mbona mimi Mungu siombi kama mamangu? Shida nini? Nakuwa natamani kweli, naumia na mimi nataka niwe kama yeye. Yaani akianza Baba katika jina la Yesu, hanyamazi hata yatapita masaa 5 ndio atashangaa nasema amen. Basi akaniambiaje? Unajua nini mwanangu wewe? Nashukuru kama umeliona hilo. Mimi nimeshaona muda mrefu kwamba hapa huko mnakoelekea siko salama. Nikamwambia sasa mama, kwa nini hujaniambia? Akasemaje? Akasema neno hili tu ambalo ndio huwa siku zote vijana wako hivyo. Akishafikia kwenye jambo fulani hataki kusikia chochote kinachohusiana na hicho kitu, kiwe kizuri au kibaya, mwachie yeye, ameshaamua. Hataki ushauri wowote. Anaona ni kama vile unamzibia riziki. Basi nikamwambia sasa kwa nini hukusema? Akasema hivi, nilijua pengine usingenielewa. Maana vijana mkishafika kwenye kuolewa huwa hamtaki kusikiliza. Ile neno likaniumiza, nikamwambia mama hapana. Nikamwambia mimi ni mtoto wako, nieleze tu chochote, kiwe kizuri au ni kibaya, wewe nieleze. Usichoke kunionya, bora nikatae mwenyewe, lakini umefanya nini? Umesema. Yatakaponishinda nitasema mama yangu alifanya nini? Alisema, kuliko kunyamaza. Ukinyamaza ndo naangamia zaidi. Akasema nashukuru kwa kuwa umesema hivyo. Tuendelee kuomba, lakini hapa hamna kitu. Na kweli tuliendelea kuomba, tukaanza kukiombea kile kitu. Kilichukua hata muda? Hakikuchukua hata muda. Mungu tulimwambia tu Mungu kama sio yeye apotee kama upepo. Yaani awe kama hayupo. Na sijui hata ilikuwaje ikaishia hivyo. Tukaanza sasa kuomba tena kwa upya. Haleluya. Kwa Mungu, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atazungumza kwa chochote kinachokuhusu wewe au kinachomhusu mtu unayemjua au usiyemjua. Anaweza akazungumza na wewe. Unajua nini mwanangu wewe? Yule ndugu yako ana 1 2 3, au yule jirani yako wa pale ana 1 2 3, muombee. Sasa wewe unaanza kumuombea jirani, alafu yeye hajui kama unamuombea. Tena Mungu anakuambia funga siku kadhaa kwa ajili yake. Unafunga na hajui kile kinachoendelea. Mungu anapokufunulia vitu vya watu vitunze na uvihifadhi. Isiwe njia ya kwenda kupigia stori kwa jirani. Unajua nini jirani? Jana nilikuwa naomba Mungu akanifunulia mambo ya ajabu. Umetengewa na maji unashushia. Unasema mambo ya mwingine. Mungu jana alikuwa ameniambia mambo ya ajabu. Unamuona Juve, yani Juve. Sikutegemea kile Mungu alichonionyesha. Kumbe ndivyo alivyo. Kumbe anafanya mambo. Sasa unaanza tena kutoa kitu ambacho Mungu amekupa kama siri. Mungu huyo hawezi kukuambia. Mungu atatafuta mtu mwingine atakayebeba shida za yule mtu kwa uaminifu. Lakini kama ukibeba kwa uaminifu na ukamwombea, Na pengine ukatoa na sadaka ili asipatwe na mabaya bila hata yeye kujua. Haina haja. Kama Mungu hajakwambia umwambie, haina haja ya kumwambia. Sasa una kielele chako unazidi unasema, hivi unajua nakuombea, nimekutolea mpaka sadaka. Siku mkija kukwazana sana, wewe ndio unaniombea vibaya, unanitolea hizo sadaka unanitolea za nini? Wewe fanya kama vile Mungu anavyokuagiza basi. Hata kama akija akakutukana wewe isikupe shida, wewe fanya kama Mungu alivyotaka. Najua sio rahisi, lakini fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utapata watu wengi sana wa kuombea kwa namna hiyo. Utapata watu wengi sana. Mungu atawaleta watu waliokosa tumaini huko, atawaleta kwako ili waombee, kwa sababu anajua chochote atakachokuambia unafanya. Utapata vitu hivi kwa sababu wewe mwenyewe hujui ni nani hapa anayekuombea sasa hivi. Anaweza siwe hapa kwenye kanisa unalosali wewe, akawa mbali, lakini anaomba kwa kuugua bila hata wewe kujua. Unashangaa tu mambo yako yananyoka. Unasema jamani, namshukuru Mungu, Mungu amenifanyia 1 2 3. Kumbe kuna mtu ameambia hebu omba, funga na kuomba, vunja mizimu ya nyumbani kwa maana huyo akisema tu avunje ile mizimu itamuua. Hebu vunja, omba, vunja yale madhabahu, vunja, toa na sadaka ili huyu mtu awe na familia. Unaanza kuomba. Sasa wewe ile mitihani aliyotakiwa kukutana nayo huyu unakutana naye wewe sasa. Vita ndio unaanza kukutana naye wewe unayeomba. Unajifanya kumbe vinaangalia, kumbe wewe ndio kielele unayetuharibia huku mtu wetu. Vita unaibeba wewe. Unaanza kupambana sasa. Unaomba. Unashangaa sikutegemea, haikuwa rahisi mimi kujenga gorofa, haikuwa rahisi kununua gari. Kumbe kuna mtu alifunga, anaomba, anapambana na miungu ya kwenu, wewe hujui, unakula, unalala, unasinzia. Mwenzio huko anapigana na anapigwa mishale ya kutosha, nusu kufa. Wewe ukisimama mambo yako yanaenda, unasema namshukuru Mungu. Siri hauijui inaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simama juu mahala.